Naam, karibu ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunawajia tukiwa mjini Uvira, niseme kwamba tunakuja na kipindi Mazingira. Kwa siku ya leo ndani ya studio hizi mnakuwa nami Kevin wa Muhamba, ndiye ambaye nitawaletea mada. Niseme kama punde kidogo tutawatambulisha mwalikwa wa siku. Tuambie mubaki na sisi kwa mida kama na hii, tungali hapa ili kufata kipindi chetu kwa siku ya leo. Karibu. Naam, tunarudi ndani ya studio za AC Company TV. Niwaambie kwamba nakuwa na mwalikwa sasa ambaye tutaongea naye na tutazungumza mada kwa siku ya leo. Nikuulize mwalikwa wa siku, sijui unajisikia je kuwa ndani ya studio hizi? Sijui kunakuwa mengi wala madogo ambayo unaweza kusema kwa ajili ya kualikwa leo ndani ya studio hizi.
Kwanza asanti dada Kevine, asanti tena kwa AC Company TV kunipatia aliko hii. Nashukuru sana, najisikia vizuri, niko salama kabisa na najisikia raha sana.
Asante sana. Sijui kama unaweza jitambulisha ili watazamaji wetu wapate kukuelewa na kukufahamu vizuri.
Ndiyo, kwa majina naitwa Espoir Kaskile, niko engineer environnementaliste, nimemaliza chuo kikuu hapa Uvira, ISDR Uvira.
Asante sana mwalikwa wetu wa siku, watazamaji wapenzi wa AC Company TV. Niwaambie kwamba tunakuwa na mada fupi tu ambayo tutaongea na nyinyi kwa siku ya leo. Tumetayarisha kuongea kwa ajili ya sikukuu ulimwenguni ya mti, na hii ni sikukuu ambayo nchi nzima inasherehekea kwa siku ya leo tariki 5 Desemba. Niseme kwamba ukitembea ndani ya mji wa Uvira hapa na pale utaona wale ambao wengine wanasherehekea sikukuu hii ya mti. Nitapana umuhimu, niseme juu ya teme kwa siku ya leo ni umuhimu na mafaa ya mti kwa maendeleo ya jamii na mazingira. Kama sijaenda mbali na kukawia zaidi, ningekuuliza mwalikwa wetu wa siku, uambie wasikilizaji mti ni nini na kwa nini kupanda mti. Karibu.
Ndiyo dada Kevin, asanti sana kwa swali, swali ni nzuri sana. Ndiyo, muti tunazoea kuiona na kwa kifupi, muti ni kiumbe kinachopumua, kinaishi chini ya jua. Kwa kifupi ni ile.
Asante sana watazamaji wapenzi wa AC Company TV, najua mko wengi hapa na pale, mubaki na sisi ili mpate kusikia mengi ambayo imetayarishiwa nchini mwetu kwa ajili ya mti kwa siku ya leo. Na rudi kwako mwalikwa wa siku, sijui unaweza ambia wasikilizaji, watazamaji, samahani, kwa nini kupanda mti na kwa nini mti uheshimiwe na watu wengine?
Ndiyo dada Kevin, muti ni kiumbe kya maana sana naweza sema vile, kwa kuwa mimi nikiona mti mimi naona maisha, kwa kuwa mti inatupatia pumzi, hii hewa tunapumua ni muti inatupatia. Na wakati wanakwambia kwa kusudi uishi vizuri, inatakiwa kwenda unapanda ile mti, ile mti endelee kukupatia ile hewa nzuri na itatuma wewe unaishi miaka mrefu. Ni kusema kwa ufupi njo maana kubwa ya kuambia watu wapande mti. Vile vile kuna maana zingine za kuambia sababu za kupanda miti. Nikizani kwa kuwa tutaendelea tutaonesha watu kwa nini watu wanasisitiza sana kupanda miti.
Asante sana mwaliko wetu wa siku. Watazamaji wapenzi wa AC Company TV, tungali na nyinyi, msitoke, mubaki na sisi kwa mida, tungali na nyinyi, tunaendelea kuongeza mengine ambayo tumewatayarishia kwa siku ya leo. Mwaliko wa siku, ningekuuliza hivi, wamesema kwamba mada ya leo ni umuhimu wa mti kwa uchumi na maendeleo ya jamii. Niseme kwamba kuhusu uchumi wa jamii, sijui unaweza ambia watazamaji wetu mti una umuhimu gani kwa ngambo ya uchumi?
Ndiyo, umuhimu wa mti kwa ngambo ya uchumi ina umuhimu mkubwa sana, kwa kuwa ukiangalia hata matajiri leo, matajiri wengi sana ulimwenguni wanatajirika kupitia mti, kwa kuwa wanafanya mashamba, wanalima miti, wanatia miti, ile miti inawapatia pesa namna gani? Wanatia shamba, ile mti inakomaa, ile mti wataweza kata, kwa kukata ile mti Pata mbao, wataweza kata ile mti inawapatia kuni, wataweza kata ile mti inawapatia dawa, wataweza kata ile mti wanatengeneza nyumba. Donc ukiangalia mti ukweli ina maana makubwa sana, na ndio maana tunakwambia kama inaongeza utajiri, inaongeza uchumi. Na ukipanda, ukikuwa na shamba yako ya mti, miaka kidogo utaona kama kipato kitaongoka wakati ile miti inakomala na wakati unaanza kukata ile miti na unatia msoko, watu wanaanza kuuzia na depend na gisi utapenda kuuzisha.
Asante sana mwaliko wa siku. Najua watazamaji wetu hapa na pale wanaendelea kutufuatilia zaidi na kuelewa namna gani tumependa kusemea hii sikukuu nchini ya upandaji wa miti. Sijui mwaliko wa siku, naweza kukuuliza kwa nini ndani ya mji wetu wa Uvira zaidi serikali na kundi linalohusika na mazingira, ni kwa nini wanaambia watu kila mara kupanda miti na kila mara wasikate miti hovyo? Sijui unaweza sema nini hapo ili watazamaji watusikie tena.
Ndiyo dada Kevin, unajua wakati wasomi wanasisitiza tufanyani hivi, tufanze hivi, tufanze hivi, ina sababu. Sababu ndaweza sema kwa kuambia watu wapande miti hasa wakaaji wa Uvira. Ukiangalia Uvira ni mgini ni miti hamna. Ukiangalia hata kwenye mlima wa Uvira iko wazi, hakuna miti. Ukiangalia nyuma hapa tumepata mafuriko, ile mafuriko ilikuwa ni udongo umekuja ni mto Mlongo ilileta, ile yote ilisababisha kukosa miti katika mlima ule, na ile milima ikaenda ina kubomoka na njo inaleta ile yote madhara. Kwa kuwa mti wakati inapandiwa, kwanza ukipanda mti kungambo ya jamii inaleta uchumi. Ukipanda mti kungambo ya mazingira inalinda mazingira. Kwa kuwa mti inakataza wakati inakomaa, inakamata ile mizizi yake mubulongo inashimika vizuri, inakamatisha udongo usiendi unabomoka. Wakati miti na inazibia udongo, hata mvula wakati inanyesha haitakuwa inabomola ile udongo sana, porque budongo uchanike, na wakati mito nayo tena ileta ike kufanya mafuriko. Usitoshi, unaona Uvira kuna jasho nyingi. Wakati tunapanda miti, na nilikwambia kama mwanzo, mti inatupatia hewa, tena hewa nzuri, mwa lugha ya kimombo wanaita oxygene pure. Na wakati inatupatia ile oxygene pure, tunapata umuhimu, tunapata maisha,
Asante sana kwa mwaliko wa siku. Na jua watazamaji wa AC Company TV mahali mlipo, mnaendelea kuwa na sisi na mnafata mengi ambayo tumewatayarishia kwa siku ya leo. Mubaki na sisi, tungali ndani ya studio hizi ili kupata kuwaletea kipindi. Niseme kwamba tena kipindi chetu ni mazingira. Na rudi kwako mwaliko wa siku na kuwa na lingine swala ambalo naweza kukuambia wala pendekezo. Sijui hapa mjini Uvira naona watu wanakata miti kiolela, watu wanakata miti bila hesabu. Sijui wewe unaweza kuwashauria nini wakaaji wote na jamii yote ya mji wa Uvira, uwashauri kwa ajili ya kukata miti bila hesabu na kukata miti kiolela?
Ndiyo dada Kevin, nikizani madhara ya kukata miti inaonekana hapa kwetu Uvira. Kwanza ni kusema ukitembea katika makata nyingi ya Uvira, utakutana mashimo nyingi ya maji. Ili ni kuonesha kama ni miti inakosekana, kwa kuwa kama mti ziko ile kukata udongo hauwezi kukatika. Na watu wanakata miti kiholela na hawana zoezi ya kupanda, anakata. Na ukiangalia utakutana mtu amezaliwa, amekomaa, yeye ule anaenda kata mti. Ukimuuliza swali mbili tatu katika maisha yake kama alishapanda mti hata moja, anakwambia hakuna. Sasa kia ajabu ile miti haiko yeye ndio aliipanda, lakini yeye anaikata. Donc kuko kitu kenye banaitaka kuko heritage. Hii miti tulikuta ni heritage ya wababu. Uangalie kama wababu wangesema nao wakate miti yote kwa kuwa wataitumikisha na wanakuja wakose miti, shie tungeishije? Sasa inatakiwa shie wakati tunakata tunapaswa kuwaza kama na shie tunazaa, tuna watoto wadogo yuko na komala, nao watakuwa na tatizo ya kupata ile miti, watakuwa na tatizo ya hewa, watakuwa na tatizo ya udongo uchungwe vizuri usibomoke, watapenda mtu mlongo imwa siku tena, hata kama inavimba isilete udongo nyingi kwa kufunika manyumba. Watu wanapaswa kuwa na yua ile yote, na Wakati wanajua ile yote wanapaswa sema, wakati mimi nakata mti napaswa kupanda hata mbili au tatu, kwa kuwa mtoto wangu naye atakomala na atakuwa na besoin ya hii mti mimi nakata. Hatuwezi kataza kukata mti, hapana, kwa kuwa mti inatusaidia kupata kuni ya kupiga chakula, inatusaidia kupata dawa, inatusaidia kujenga nyumba. Hatuwezi kataza kukata mti, lakini ijapokuwa unakata, kumbuka kusema kama ifanze inatakiwa kupanda ingine. Hata na sisi tunaona tunazaliwa, tunakomala, inapita muda, tunaenda tukufe. Kwa kuwa unaangalia muda inaenda, sasa mimi natafuta kufa, inatakiwa nifanye nini? Inatakiwa na mimi nizae, niache mtu mwingine atanigomboa. Sasa na mti nani vile vile, kwa kuwa na anazaliwa na anakufa, kama anakomaa unamkata yale.
Kwa kumalizia mwaliko wetu wa siku, sijui unaweza toa pendekezo gani kwa serikali yetu, pia kwa shirika linalohusika na mazingira hapa mjini Uvira?
Ndiyo, ukiangalia mswada ya miti ama ya mti, hiyo shirika ya mazingira ina kazi kubwa ya kufanza hapa jijini Uvira. Kwa kuwa ukiangalia Uvira ni mgini yenyewe, unaona mti hakuna, kuna joto, kuna mmomonyoko ya mingi ya ardhi. Bo, tutaweza ambia ile shirika ni kusema inapasha kutoka, wasikuwa na wakia ndani ya manyumba mabiro zao, wanatoka wanakuja kumugini, wanaongea na watu. Kwa kuwa ukiona mtu huko namwambia, unasitiza mtu panda mti, panda mti, na wakati hajui maana ya kupanda ile mti ni magumu. Inatakiwa ule mtu hajue kwanza umuhimu wa mti. Akishajua umuhimu, ukweli ataipanda na ataichunga vizuri, na hautaona mti kesho inapunguka ama inaleta ingine mazao wanakata ovyo. Hapana, akijua nikitaka kata inatakiwa ni pande ingine. Lakini kama unaambia tu mti, kwa kuwa sasa vile siku ya leo ni siku ya mti, wanasherehekea siku kuu ya mti katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukiuliza watu mbili tatu, kwa kuwa jua nini wanawaambia mpande mti, atakwambia wanasema tutupande tu, alora iko vizuri. Inatakiwa ule mtu anajua maana ya yeye kupanda ile mti, maana ya yeye kuchunga ile mti, maana ya yeye kusema kesho ile mti itaweza msaidia kumbili aiza tatu na kuongeza maisha yake, aiza na kuongeza uchumi wa watoto wake. Basi unaona wazungu wanatupita hesabu. Kwa kuwa nini wazungu wanaendelea? Unaona mtu anapanda, anafanya projet, ile projet anapanda miti shamba, ile shamba haiko yeye itamsaidia, anatilia watoto japo wachanga, lakini anawatilia. Unaona mti inafanya miaka 70 jua ikate ama ifike kunivaa maturite miaka 70 ili mti Yesu kutanyambia ule mzungu anafanza ile na kwa kusema yeye apate. Hapana, anaandaa kwa kupanda ile mti, watoto wake watafaidika kesho, na kwa ile muda ni ya kuchunga ile mti ikomae na ifike kwa ile stadi ya mzuri juu waikate, utakutana inatia mazingira vizuri, watu wanapata hewa, inaleta kimvuli, vitu vingi sana inasaidia. Ndio maana tunaambia kama service yetu ya environnement inapaswa kusaidia sana watu kuwafunza umuhimu wa kupanda mti, umuhimu wa kuishi na mti, umuhimu wa kujua kama ule mti naye ni kiumbe kama besoin zote zenye mtu anazo na ndio zenye mti nayo anazo. Na mti uko pale kwa kutupatia hewa, ile oksijeni ni kitu kia maana sana sana. Wakati unakata kusema no, parce ni ukiona hata kuma réseaux sociaux kuna picha moja nilionaka wanatia, wanaonesha mtu iko na ile mashine ya kukata miti, ile tronçonneuse, anakata mti yenye ilikuwa inampatia hewa, kisha anaanza leta ventilateur, anatia, inaanza mpepe, anasema na hii ventilateur inisaidii, sijui hewa nani joto inatokea wapi. Unaona pale, yani ule mtu hakuyua umuhimu wa ile mti. Angejua kama ule mti inampatia ile hewa kupita hata ile chuma anatumikisha, angiacha ile mti, lakini kwa kuwa hajui anakata tu. Ndio maana ile service ya environnement ina kazi nyingi sana ya kufanza hapa Uvira.
Asante sana mwaliko wa siku. Najua hiyo service ya environnement watatutazama na watasikia, na watazamaji wapenzi wa AC Company TV na wanaokuwa hapa na pale wanaotazama watasikia mengi.
Tunazoea sana kukata miti bila sababu na kuharibu mazingira, lakini kwa leo tunashauriwa ndani ya sikukuu nchini ya kupanda mti wala sikukuu nchini ya mti, tunashauriwa kupanda mti kwa sababu inatusaidia na kutuletea mengi ambayo tunaweza kufaidia kwa uchumi na kwa maendeleo ya jamii. Naam, hapa ndipo tunafika mwisho wa kipindi chetu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi. Najua mlikuwa wengi sana ambao mlitutazama na muendelee kusubscribe kwenye namba hiyo inayopita ndani ya kipindi chetu. Nasema kwamba tunapatikana ndani ya mji wa Uvira. Ningewaambia kwamba tuendelee kuwa pamoja na mjiunge nasi. Kama haujajiunga nasi, usubscribe kwenye namba ili upate kuwa pamoja nasi. Labda unaweza kuwa na ushauri ama pendekezo ambalo utatupatia, inaweza kutusaidia sana kwa maendeleo ya jamii.